Leo tunashughulika na kufasiri maandiko. Kufasiri maandiko. Nitatumia mbinu kadhaa za kiwalimu kidogo, alafu kesho nitakurejesha ili ukae kwenye msingi, maana bila kuandaa huu msingi leo, kesho hautanielewa na Ijumaa unaweza ukawa umepwaya kabisa. Katika kufasiri maandiko, tunapofasiri maandiko, ukweli ni huu kwamba taarifa hii inatolewa kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kutoa miongozo na kuelewa hiyo miongozo kuhusu jinsi ya kusoma Biblia. Kwa hiyo swala la msingi ambalo tunaenda kushughulika nalo ni namna ya kusoma Biblia na kuifasiri, kuitafsiri katika mtazamo ulio halisi. Tunajua kwamba kwa wahadhiri wa Biblia kama kina Dr. Ndekeja ambao wamepitia mafunzo na wachungaji wetu tulio nao na wengineo, Waadventista wa Sabato wanatambua na kuthamini michango ya wanazuoni wa Biblia ambao hawa wanazuoni wa Biblia kwa kweli wametunga mbinu madhubuti za kurudi kuiangalia Biblia na kuielewa. Wanathamini. Ingawa kuna kitu kimoja ambacho hatukubaliani nacho kama Waadventista wa Sabato. Hilo nitakuja kuliweka bayana hapo mbeleni. Maana kuna wale ambao leo ukiwaambia habari kwamba Yona alikaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Na mwisho yule samaki akamtapika na Yona akaenda kuchapa Injili. Hawakubaliani na matukio hayo na miujiza hiyo iliyofanyika kihistoria. Wanakuambia hicho ni kitu ambacho hakipo. Sasa sisi Waadventista wa Sabato tunakuwa kinzani nao, hatukubaliani na hao watu kwa sababu za kimsingi kwamba mtazamo wao wanaoutoa unashusha viwango vya imani vya kumwamini Mungu kwa namna alivyotenda. Sasa hiyo nitaidadavua kwa undani zaidi. Sasa hao wanazuoni ambao wameshughulika na swala la kufasiri na kuchunguza Biblia, kuna dhana mbili ambazo ni za msingi sana kuzielewa. Moja ni dhana tunayosema exegesis. Exegesis kwa lugha yetu ya Kiswahili, exegesis. Andika hiyo tu. Exegesis. E K S E J E alafu na sisi. Sasa dhana hii maana yake ni maelezo au ufafanuzi. Kwa hiyo hapo tunashughulika na maelezo au nini? Ufafanuzi. Tunapofanya exegesis ya fungu au ya Biblia, inahusisha kutathmini fungu au aya ya andiko husika ili kupata ufafanuzi ulio sahihi. Sasa dhana hii inashughulika, ni tawi mojawapo la sayansi ya ufasiri, hii exegesis. Sasa kuna kanuni kadhaa ama principle ambazo tunaziangalia, na hizi ndizo ambazo pia tunakubaliana nazo kama kanisa katika kuichunguza Biblia. Moja, tuna kanuni ya kisarufi. Wale wanafunzi wetu wanaosoma sekondari wanaelewa, ukiambiwa sarufi ni nini, watakwambia ni kanuni, sheria na taratibu zinazotawala nini? Zinazotawala lugha. Kwa lugha yoyote ile ina sarufi yake. Hata ungeenda Kibondei, ungeenda Kinyamwezi, Kipare, Kichaga, kila lugha hata ya kabila ina sarufi yake, ina taratibu zake na kanuni zinazotumika ili kuelewa hiyo lugha. Sasa tumeangalia bayana kwamba Biblia imeandikwa katika lugha ya kibinadamu, lugha ya asili ama za asili ambazo zimetumika zaidi sana kwenye Biblia. Tuna lugha mbili kuu, ingawa ya tatu nayo ilitumika ila kwa baadhi ya sura, hasa katika kitabu cha Danieli. Lugha ya kwanza ni ile lugha tunasema lugha ya Kiebrania. Hii ni kwenye Agano la Kale.
Na lugha ya pili ni lugha ya Kiyunani ama Kigiriki kwenye Agano Jipya. Ingawa nimekwambia kitabu cha Danieli pia kimeandikwa kwa Kiaramaiki.
Maisha marefu sana
Sasa pindi tunaposhughulika na Biblia,
ya raha sana.
Biblia ambayo imeandikwa kwa lugha ya kibinadamu na lugha ina kanuni na muundo wake kama nilivyosema wa kufuata. Kwa hiyo tunapaswa kutafsiri Biblia kwa kuzingatia sarufi ya lugha.
Wangu, acha
Tunashughulika na maana ya neno, tunatathmini muundo na mahusiano ya kisarufi ya maneno katika habari, tukiangalia uwiano uliopo sasa kwa kuonesha mawazo ya msingi hasa katika vitenzi au matendo pamoja na vivumishi.
nipige
Kwa hiyo kwenye lugha hizi za asili lazima tuende tuangalie vitenzi pamoja na vivumishi. Ukishaonesha huo uhusiano huo unaelewa. Ni kama ilivyo kwenye lugha tu ya Kiswahili ya kawaida. Ukisema mtoto mzuri anacheza, tunasema mtoto ni nomino, alafu mzuri ni kivumishi na anacheza ni kinini? Kitenzi. Sasa kwenye lugha hizi za awali ambayo nimekwambia tunaangalia kanuni, nayo pia inazingatia vitu hivyo hivyo. Nikisema kitenzi ni tendo, anacheza ni tendo. Lakini tukisema kivumishi mzuri. Kwa hiyo kwenye lugha ya awali tunaangalia pia maneno hayo, tunatathmini muundo, tunatathmini pia mahusiano ya kisarufi kati ya neno na nini, neno na neno, ili kupata maana iliyo ya msingi na thabiti. Sasa hiyo ni ya kwanza, na hii inakubalika kabisa. Na utaniuliza kama sijui hiyo lugha nini kinachotokea? Ndio maana wanazuoni wakashughulika. Na ukiangalia, ukifuatilia kwa makanisa mengineyo ya Kikristo, yako makanisa hayashughuliki na dhana hii. Kwa nini hawashughuliki? Wao wanashughulika na Kilatini zaidi. Lakini haya Kilatini hakijatumika kwenye kuandika Biblia. Kwa wanaposhughulika na Kilatini, ndio maana wanapokuja sasa kuichunguza Biblia wanatoa maana iliyo tofauti na kile Biblia inachosema. Kwa nini? Kwa sababu walibobea tu kwenye Kilatini. Kwa mfano Roman. Kanuni ya pili ni ile kanuni ambayo inatupelekea kusema tafsiri ya halisi, au tunasema kanuni sisisi, kanuni halisi. Sasa hapa watu wanachoshughulika nacho, tunadhani kuwa neno kwenye habari, kila neno kwenye habari lina maana yake halisi. Kwa mfano, tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili kwamba matunda yote unaweza kula, lakini matunda ya mti ule ambao uko katikati ya bustanini huo usifanye nini? Usile. Yaani matunda ya ujuzi wa mema na nini na mabaya. Sasa dhana hii ya matunda ya ujuzi wa mema na mabaya ikatafsiriwa katika mitazamo miwili. Kuna wale wenzetu ambao walifika hatua walipoona habari ya matunda hayo wakasema, hii ilikuwa ni lugha ya picha. Na kwa sababu ni lugha ya picha haina maana ya tunda kama tunda, ila maana yake ni tendo la nini? Tendo la ndoa. Kwa hiyo akisimama na kuambia kile walichokatazwa kula kwenye bustani ya Edeni, wao wanakuambia moja kwa moja ilikuwa ni tendo la ndoa. Sasa Waadventista wa Sabato tunafika hatua tukwambia ilikuwa katika mtazamo huo. La hasha. Neno hilo kama lilivyotumika kwenye Biblia na kwenye sehemu hiyo sio lugha ya picha, Sio la kiunabii.
Na kwa sababu sio la kiunabii hatuwezi tukalitafsiri kwa njia nyingine yote ile. Kwa hiyo tunachoshughulika nacho hapo, tunatumia ile tafsiri ya halisi ama halisia ama tafsiri tunayosema kanuni sisisi, tafsiri ya halisi. Ila ikiwa kuna lugha ya picha ndani yake, neno hilo limetumika kama lugha ya picha, tutarudi kuliangalia kwamba limetumika kama lugha ya picha. Sasa basi, nirudie kwa kusema hapa tunaangalia kila neno kwenye habari lina maana halisi mpaka pale ambapo kunako kuwepo sababu yenye maana ya kuiona neno hilo kama ni lugha ya picha. Sasa kwa mfano, au nina maana hii kwamba maneno yanamaanisha
kile kinachomaanishwa. Mfano nikakupatia mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mti halisi wala sio tendo la ndoa. Na kwa nini tunakuja pia katika mtazamo mwingine nitakao kuambia hapo mbeleni, muktadha. Kwenye muktadha kwa kigezo kipi? Kigezo hiki tu cha kawaida. Mungu alipowaumba akawaambia waitunze, wailime na kuitunza bustani ya nini? Ya Edeni. Na ndani yake Biblia inasema Mungu alikuwa ameweka miti aina mbali mbali. Sasa kama Mungu alikuwa ameweka miti aina mbalimbali, akawaambia matunda mengine yote mnaweza kula, lakini yale tu ya ule mti ulioko katikati ya bustanini, yani yale ya ujuzi wa mema na mabaya, hayo msifanye nini? Msile. Kwa hiyo tunaangalia katika mtazamo huo. Anaposema nchi ya ahadi, unaangalia unasema ni ardhi halisi waliopewa Waisraeli kwa nyakati hizo. Utakapokuja kwenye hatua nyingine nitakwambia. Akisema farasi ni farasi. Kama imetumika kama lugha nyingine ya picha ndani yake, hautabakia kusema sasa ni farasi mnyama, utarudi sasa kuwa na maana nyingine ambayo tutaiona mbele ya safari. Hiyo ni kanuni tunaita ya tafsiri ya halisi, ama kwa lugha nyingine tunasema kanuni sisisi. Neno lilivyo ndivyo linavyokuwa. Kanuni nyingine tunaita ni kanuni ya kihistoria. Hii kanuni ya kihistoria, kama ambavyo muda unapita, tamaduni zinabadilika na mtazamo wa mambo nao unabadilika. Tunapaswa kuwa makini pia kwa kutotafsiri maandiko kwa mtazamo wa tamaduni zetu unavyochunguza mambo. Tunapaswa kuacha maandiko katika muktadha wa kihistoria, yani ule muktadha wa kihistoria unashughulika nao na unaenda nao, usije ukatumia katika muktadha kwanza wa historia ya kwako. Ilikuwaje kipindi hicho? Kwa mfano, tukienda kusoma habari ya yule mwanamke ambaye alikuwa na shilingi ngapi? Alikuwa na shilingi ngapi? Allah, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mnasoma Biblia sana. Shilingi ikapotea ngapi? Moja. Shilingi 10 ikapotea moja. Kwa hiyo unaenda kuangalia historia yao kwamba kipindi hicho akizungumzia habari ya shilingi hiyo tunayoisema, shilingi ilikuwa utamaduni ulikuwa unamaanisha nini? Nini kilichokuwa kinatendeka? Kwa nini mpaka ifike hatua huyu mwanamke awashe taa, afagie? Nyumba zao zilizokuwa zinajengwa zilikuwa nyumba za namna gani? Picha utaipata. Maana leo kama ni nyumba zetu tunazozijenga, madirisha ni makubwa, mwanga unaingia. Kwa kweli hauwezi ukawasha hata mchana ili utafute. Ukifungua tu dirisha vizuri, mwanga hapo unaona. Kwa hiyo ukifuatilia hivyo vizuri unaelewa, na ukishaelewa utakuja kwenye hatua nyingine nitakayosema huko mbeleni kwa ajili ya matumizi sasa, ambayo tunasema ni yale matumizi ya uhalisia. Kwa hiyo tunaangalia, tunapaswa kuacha maandiko yabakie katika mtazamo wa kihistoria. Sasa mwanafunzi mzuri wa Biblia atajikita kuchunguza jiografia, mila, matukio pamoja na mfumo wa siasa ya muda wa wakati huo aya ama habari ilipoandikwa. Na ili kuelewa utamaduni wa Kiyahudi wa zamani, yani tunapoelewa ule utamaduni wa Kiyahudi wa zamani, hiyo ni zana muhimu sana ya kuelewa maandiko. Na hapa tuna kamusi za Biblia, kuna komentari mbalimbali na kuna vitabu vya historia vinatumika kuelezea mazingira kama hayo ambayo tunashughulika nayo. Na ndio maana hata jana dokta alipokuwa anazungumza habari ya watu wa Ninawi, alizungumza vitu vya pekee sana. Wewe na mimi huenda tuliokuwepo tukasema, mbona haya mambo yanakuwa ni mapya? Ni mapya kwa sababu alienda kuchunguza utamaduni wa watu wa nini? Wa Ninawi. Hiyo ndio tunaoshughulika kwenye mtazamo wa historia. Kwa hiyo unashughulika jiografia yenyewe, Matukio ya ile sehemu. Unaposhughulika kwenye matukio, unaweza ukaangalia hata habari ya mfumo wa siasa ya wakati huo, wakati inaandikwa, maisha yao yalikuwaje. Na ukishaelewa hilo, tayari unaelewa kwamba kwa kipindi hiki ilikuwa katika mfumo huu. Sasa utakuja kwenye uhalisia baadaye. Kwa mfano, kwa nini Yona akatae kwenda Ninawi? Tulishaona bayana jana, walikuwa wakichuna watu. Historia inaweka bayana, walikuwa ni watu wakatili hao watu wa Ninawi. Na kwa sababu walikuwa ni watu wakatili, Yona anafika hatua anasema siwezi kwenda na kushughulikiwa nao watu wakatili. Lakini kwa mtazamo mwingine, angelikuwa ni mwanadamu wa leo, angeona kwamba hawa watu wakatili hawa, sina sababu ya kwenda kuwatangazia habari iliyo njema, maana wao wenyewe wako hivyo. Sasa Yona anaangalia mazingira hayo yote na historia ilivyo na ukatili uliotawala kipindi hicho, anaona hapana, kwa kweli Ninawi sifanyi nini, siwezi kwenda. Kwa hiyo baadaye utaendelea. Sasa baada ya hapo kuna kanuni nyingine ambayo tunaita ni kanuni sanisi. Kanuni hii ni njia nzuri zaidi ya kutafsiri maandiko, ambapo tunasema maandiko yanajitafsiri yenyewe, ndio tunaita kanuni sanisi. Hapa lazima tutafsiri maandiko kwa kuzingatia mafungu yanayoonyesha ukaribu katika uhusiano wa mada inayozungumziwa. Na ukifuatilia kwa undani zaidi, ndio maana kuna nyakati zingine kwa wale wanaosoma Wakolosai 2 nadhani fungu la 16 17 hapo walipofika hatua wakashikilia hapo kwamba mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya nini? Vyakula wala mwandamo wa nini? Wa mwezi wala nini? Sabato. Akabakia kwenye kafungu hako. Anasema si unaona andiko linasema kwamba mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya vyakula, habari ya sikukuu, habari ya Sabato, si andiko linasema? Wewe ili ushughulike naye ni kwa sababu utachukua andiko hilo na utaenda utachukua na andiko jingine na jingine na jingine ili kutengeneza hoja iliyokaa vizuri. Kwa hiyo kwenye kuielewa Biblia na kuitafsiri, wako wengine ambao hawashughuliki na hii kanuni. Yeye anashughulika na kipengele chake kimoja, akishughulika nacho agenda imefanya nini? Imeisha. Lakini sisi tunashughulika pia na kanuni hii, tukiangalia kwamba ili kuielewa Biblia lazima uchukue mafungu ambayo yanaendana na ile dhana unayoshughulika, tunasema ni kanuni sanisi. Sasa Biblia haijichanganyi yenyewe. Ukisoma ndani ya Biblia, ukweli ni kwamba Biblia haijichanganyi. Biblia haiwezi kafika hatua ikakwambia fanya hiki na baadaye inakwambia usifanye. Tatizo ni hili, pale mahali ambapo utakuwa umeshughulika upande mmoja bila kuangalia kwamba je, maandiko mengine, mafungu mengine, vipengele vingine vinazungumzia nini kuhusiana na mada hiyo. Sasa unapokutana wale marafiki zetu, akifika pale amesimama na andiko lake moja tu, akimaliza hapo anakukimbiza kwenye sehemu nyingine na kupiga kafungu kengine, akitoka hapo kafungu kengine, na mwisho wa yote anaambia tulia, tuangalie jinsi Biblia inavyosema. Akwambia si andiko linasema. Ni kwa sababu hawazingatii kanuni hii. Sasa kanuni nyingine ambayo bila shaka ndio itakuwa ni ya mwisho ni ile kanuni tunayosema kanuni tendaji. Maana yake nini? Tunasema the practical principle, kwamba unarudi kuangalia hivi baada ya kutathmini aya na kuielewa maana yake, tunao wajibu wa kuitumia maishani. Sasa kwa mfano, nitumie lugha tu hii rahisi. Kuna nyakati tumekuwa tukiwaambia watu hivi kwamba hata huko mbinguni Sabato itafanya nini? Itatunzwa. Ni kweli itatunzwa. Lakini akikwambia nipe andiko, bila shaka unaweza ukashangaa. Unaweza ukalipata. Si liko kwenye Isaya? Isaya ngapi? 66. Fungu la ngapi? 22. Hebu fungua ulisome. Fungua ulisome kidogo, kwa sababu tunaanza taratibu hapo.
Mtaa wa Muheza 2025.
Isaya 66 Fungu la 23. Aliye na maiki kama uko jirani hapo umepata unasoma. Kama hauna basi usikilize hili.
Linasema
Ndio.
Isaya 66:22 inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyofanya nini?
Kazofanya.
Aha. Kwa mbingu mpya zinafanyika lini? Na nchi mpya ni lini? Nendeni mkatafakari. Kwa mkishapata tutajua. Kwa hiyo tunachokifanya ni hiki. Unatoka hapo lakini mwisho unakuja kwenye kanuni tendaji. Sasa kwa mfano, wakati unaposhughulika na kitabu cha Isaya, tunajua kimegawanyika kwenye sehemu kadhaa. Kuna habari wakiwa uhamishoni, wametoka humu wanaenda uhamishoni, wakiwa uhamishoni na baadaye wanapaswa kurudi wapi tena? Wapi? Kwenye taifa lao la awali, nchi ya awali. Kwa hiyo ukiangalia unasema aya hii inazungumzia ahadi ambayo waliahidiwa kwamba watarudi tena katika ile nchi yao ya awali ya ahadi walikokuwa wanaishi, watarudi tena. Kukaa utumwani kumeisha, watarudi tena. Lakini mwisho wa yote tunapokuja kwenye uhalisia, kanuni tendaji, unaangalia kwamba sasa na mimi ni nini ambacho Mungu ananiambia, anahitaji nitende nini, wajibu wangu katika kutumia hii aya maishani inakuwaje? Tunafikia hatua hiyo. Sasa nimekwambia kwamba kuna dhana mbili. Ya kwanza nimekwambia ni dhana hiyo tunayosema ni exegesis, tunayofafanua maandiko kwa undani zaidi, maana inajikita kwenye fungu au andiko husika. Kwa hiyo tunashughulika na fungu au andiko nini husika. Dhana hii inatendea haki fungu na inahusika kupata maana halisi ya fungu, kuzingatia sarufi. Inahusisha maana halisi ya fungu kwa kutii kanuni au sarufi, sintaksia pamoja na mtindo. Na hii ndiyo inapatikana kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 2:15. Sasa kwenye maana hii ambayo tunashughulika nayo, inafika hatua tunasema, je, aya hii ama habari hii inazungumzia nini? Lakini ukishatoka hapo, inamaanisha nini anaposema hivi hii aya? Aya hii inahusiana vipi na vifungu vingine vya Biblia? Kwa hiyo haubaki kwenye sehemu moja, inahusiana vipi na vifungu vingine vya Biblia? Aya hii ni kwa vipi inaathiri maisha yangu? Kwa yote hayo tunashughulika nayo hapa kwenye Biblia hapa tunapochunguza kwa njia hiyo ya exegesis. Tunaiangalia kwa undani Biblia. Kwa ndio maana tunaambia ukisoma Biblia usikimbie. Lazima ushughulike. Anamaanisha nini hii anapozungumza? Hoja inayojadiliwa hapa ni nini? Hivi hii ni kwa namna gani inaweza ikaathiri maisha yangu? Kwa hiyo ukishughulika na Biblia kwa undani zaidi ukaelewa kifungu ama fungu au habari ilivyo katika mtazamo huo, hata neno ukalielewa limetumika kwa mtazamo gani hili neno hapa, unakaa vizuri kwenye Biblia. Wanaosoma Biblia kwa mpango, tunyoshe mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi tunasoma kama gazeti. Ukishamaliza sura yako unasema, nashukuru Mungu leo nimesoma Biblia kwa mpango. Hata hujatafakari kwenye dhana hii ya pili kwa dakika chache zilizosalia. Dhana ya pili ni ile inayoitwa eisegesis. Sasa hii inatumika mara nyingi sana kwa wale marafiki zetu. Na ndio maana ukikutana naye wewe ukiwa unamuelekeza Biblia isemavyo, yeye anabakia na dhana yake. Dhana ya eisegesis. Ile kule tulisema ni exegesis, hii ni eisegesis. Eisegesis ni kuifanya Biblia fungu au aya ikubaliane na wazo la mtu. Yaani una wazo lako ulilonalo. Hilo wazo ulilonalo unataka Biblia ikubaliane na wazo
Wazo lako wewe, ama hiyo aya ikubaliane na wazo lako wewe, ndio tunaita eisegesis. Lakini exegesis, mimi ndiye ninayepaswa nikubaliane na wazo la fungu ama wazo la aya ama wazo la Biblia. Sio kwamba Biblia ifike hatua ikubaliane na mawazo yangu mimi. Lakini kama tunachukua mtazamo kwamba hili wazo langu ninalitakia hoja kwenye Biblia, Biblia ikubaliane na hoja yangu, unaitafuta. Mzee mmoja alipohitaji kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, alienda kwenye Isaya 4 fungu la kwanza. Akasoma akasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume huyu mmoja, wakisema chakula ni chetu, mavazi ni yetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako. Mwanaume akaoa mke wa pili. Si andiko linasema? Kwa yeye akatumia dhana yake aliyohitaji ya kuwa na mke wa pili, na akatafuta fungu ili fungu likubaliane na ule mtazamo wake. Wakati ukienda kwenye ile dhana ya kwanza iliyozungumza exegesis, fungu hilo halikubaliani na dhana ya huyu mtu. Si unasikia eh? Na kuna vijana wengine wanatumia ile fungu kwamba msinyimane. Ni wale wasio na akili timamu ya kuelewa Biblia. Na mwisho wa yote binti na kijana wa kiume wanaingia kwenye dhambi. Na wengine wanaenda wanachukua ile fungu nasema dhambi ikizidi kuongezeka na neema nayo inazidi kufanya nini? Kwa hiyo anaenda kutenda dhambi, anasema si andiko linasema dhambi inapozidi na neema nayo inafanya nini? Inazidi. Huyu mtu amechukulia mtazamo wake, dhana yake alionayo, na anataka Biblia ikubaliane na hoja yake. Sasa dhana hii ambayo tunasema ni exegesis inatumika zaidi kwa kanisa la Pentekoste na yale makanisa mengineyo, ndio anayoitumia hii dhana zaidi. Kile anachokihitaji, wazo lake alilonalo, anataka Biblia ikubaliane na hilo wazo. Dhana hii nimekwambia yenyewe inapelekea kupata maana isiyo sahihi. Kwa hiyo unaibuka na maana isiyo nini? Isiyo sahihi. Inajihusisha kutengeneza hoja. Yaani mtu anatengeneza hoja yake na hiyo hoja anaitakia sasa ikubaliane na Biblia na Biblia imuunge mkono. Hii hapa inachangia kuwepo kwa makosa. Dhana hii inachangia kuwepo kwa makosa. Naomba muelewe hili zikiwa zimebakia dakika 9. Maana yake ni nini? Mtu anachoshughulika nacho hapa, yeye anaangalia hisia zake, imagination, hisia. Hisia ndizo zinazompeleka, anasema wazo gani nitakalo kuliwasilisha. Na hata baadhi yetu wakati mwingine tumetumia mbinu hii. Na unakuja unasema sasa ninahitaji nizungumzie habari ya upendo wa familia. Anaenda anachukua Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Kwa anasema jamani, hapa fungu linatuambia tupendane sisi kwa sisi. Yaani sisi kwa sisi tufanye nini? Tupendane. Kama ni baba, mpende mke wako, wapende watoto wako. Lakini amecheza Yohana 3:16. Na dhana inayozungumzwa hapo ni tofauti na ule upendo ambao tunasema ni upendo ule kati ya mtu na mtu. Ni zaidi ya hapo. Lakini akisimama amebobea hapo hapo. Nakwambia hata andiko linasema, watu wanasema amina. Maana andiko linafanya nini? Unapaswa kurudi kuangalia kwamba je, hili andiko linakubaliana na hicho? Kama andiko liko kivinginevyo, bakia kama andiko linavyosema. Ndio dhana tunashughulika nayo. Hiyo inaitwa dhana ya eisegesis. Dhana yako wewe, mawazo yako wewe ulionayo, unataka Biblia yafuate hayo mawazo. Na kwa kuwa hivyo hayo yanatumika, ndiyo ambayo yamepelekea sasa leo tunakuwa na tafsiri za aina mbalimbali kwenye maisha. Sasa nikuache na hili zikiwa zimesalia dakika 7. Utalifanyia kazi na kesho utakuja na majibu. Kila kanisa, mzee wa kanisa kama upo, hii ni kazi ya nyumbani na washiriki wako. Na Ijumaa tutakuwa na mtihani. Haleluya. Na utajibiwa kwa upande wa makanisa. Kwa hiyo msikilize kwa umakini sana.
Sasa swali ni hili, kama mzee wako wa kanisa hayupo, atakapokuja utampatia habari hii. Nyakati wa Pili sura 27 fungu la kwanza na la pili. Nyakati wa Pili sura 27 fungu la kwanza na la pili. Hapo mtaenda mshughulikie vipengele viwili tulivyoangalia. Kipengele cha kwanza ni kile cha exegesis, ambayo tumesema kwa maana rahisi tu kwamba kubaliana na kile Biblia inachosema, fungu linalozungumza. Lakini jambo la pili mtakaloshughulika nalo, mawazo yako ambayo ni exegesis, alafu yapeleke yakubaliane na hilo fungu. Utake hilo fungu lipelekane na mawazo yako. Vitu vikuu vingapi? Viwili. Hilo swali si limekaa mkao? Hilo ni swali la nyumbani. Kesho tunaanza nalo. Na kwa sababu nimewanukuu wote hivi na wafahamu, atakayetoroka nitafahamu kwamba ametoroka na jina nitakutaja. Na ukitajwa umeangusha maksi kwa kanisa lako. Na mwambie na wazee nao wawepo, maana kesho nitaanza na wazee. Ndio watakaoanza kujibu hilo swali, alafu tutakuja kuwashiriki. Karibuni kama kuna mtu mwenye hoja kwa hizi dakika 5 zilizosalia. Karibuni. Na baada ya kusema hivyo, basi Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo tena. Umetufundisha kupitia wanazuoni ambao tunakubaliana nao kabisa katika mtazamo wa kuichunguza Biblia. Kanuni takribani 5. Lakini pamoja na hizo kanuni tumeona bayana namna ambavyo wanadamu wengine leo wanaitafsiri Biblia kinyume, kwa sababu Biblia ni kweli inajitafsiri yenyewe. Pamoja na kujitafsiri yenyewe, unatualika pia kuangalia utamaduni na historia ya jamii ya kipindi hicho. Hata hivyo, mwisho tutarudi kuangalia kwamba inatusaidia vipi katika maisha yetu ya sasa na hata baadaye. Wabariki watu wako, maana neno lako ni moto ulao, neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako lina nguvu, na hiyo nguvu ya neno lako tunaomba iwe ndani yetu kila mmoja wetu. Kipindi kile kinachofuata baada ya hapa, naomba Bwana ukakisimamie tena katika jina la Yesu Kristo, amen.